Kimsingi ni kwamba tumekuwa na mazungumzo ya hapa na pale na viongozi wa klabu ya Simba, lakini pia wachezaji wa klabu ya Simba walikutana na kocha Amunike na wakafanya mazungumzo, na kimsingi jambo hili limefungwa. Katika mechi dhidi ya Uganda wachezaji hawa hawataweza kuungana na kikosi, lakini mwalimu ameridhia na mmekubaliana kwamba kama wataonyesha performance katika mechi zijazo basi wanaweza wakaitwa kikosini. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinatembea kwamba wachezaji hawa ndio basi tena Taifa Stars na vitu kama hivyo, hilo jambo halipo, isipokuwa hawatakuwepo tu kwenye mchezo dhidi ya Uganda. Kwa hiyo tulipenda hilo tuliweke wazi.
Sisi kama club tumeona sasa tusonge mbele, kama alivyosema msemaji wa TFF kwamba baada ya kocha kukutana na wachezaji na kukubaliana mambo ya kimsingi, na mimi nimezungumza na wachezaji, nao hawana kinyongo, na uongozi mzima wa Simba hauna kinyongo. Kwa hiyo tunaomba tu Watanzania, hususan washabiki wa Simba, wasiweke kinyongo katika jambo la nchi yao. Hili ni jambo la nchi yetu wote. Tukishinda tumeshinda Watanzania, tukifungwa imefungwa Tanzania. Kwa hiyo priority kwa maana ya kipaumbele ni Tanzania. Priority kwa maana ya kipaumbele ni Taifa Stars. Tunasonga mbele, tunaamini wachezaji wetu, Mungu akiwapa uzima, majaliwa na performance nzuri, kocha atawaita tena timu ya taifa. Uongozi wa Simba hauwezi kuunga mkono swala la kuizomea au kushawishiana kwa namna yoyote ile kusupport wapinzani wetu. Tanzania itaanza kututangulia sisi kabla ya maslahi yetu binafsi. Kwa hiyo nawaomba sana wana Simba, kama wachezaji wameridhia, hawana kinyongo, na sisi tumelimaliza katika njia hii ya kiungwana kabisa bila kuleta athari yoyote. Siamini kama yuko mwana Simba au Mtanzania yoyote ataweka kinyongo kwa nchi yake.
Leo asubuhi wamefanya mazoezi pale Boko Beach Veterans, lakini pia jioni leo watafanya mazoezi hapo hapo Boko Beach Veterans, na wachezaji wote tayari wamekwisha ripoti kambini, kwa maana kwamba wale ambao waliongezwa, wachezaji 7 waliongezwa kuziba nafasi za wale ambao waliondolewa kikosini, wote wamekwisha fika. Lakini pia wachezaji wa Young Africans nao wameripoti kambini jana baada ya kurudi kutoka Rwanda kwenye mechi yao ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kwa hivyo kwa sasa tunasubiri wachezaji wa kutoka nje ya nchi ambao wao wana majukumu na klabu zao. Kuanzia tarehe 3 watakuwa wanaanza kuwasili kambini mpaka tarehe 4, na baada ya hapo taratibu nyingine ziweze kuendelea kwa ajili ya safari ya kuelekea Uganda kwenye mchezo huo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda, mchezo ambao utachezwa Nelson Mandela na Mbole Septemba 8 itakuwa.
Tumepanga uongozi wa Simba katika kuonyesha dhamira yetu ya kuweka maslahi ya nchi mbele, tutakwenda kuisupport timu ya taifa Uganda. Ombe tu kwamba washabiki waliopo kwenye kanda ya Ziwa na mikoa jirani na wale waliopo maeneo mengine, washabiki wetu wa Simba wajiongee. Najua wao ndio waendaji mipirani. Kwa hiyo nawategemea tujazane pale kama mimi mwenyewe nitavaa bendera ya nchi yangu, nitaongoza kushangilia timu ya taifa langu. Watu waombe wa Tanzania tuende tukaunge mkono nchi yetu. Nchi yetu wote, sisi hatuna taifa lingine la kutupeleka, taifa letu ni Tanzania.